Majina naitwa Adeline Munuo, nafanya kazi na Taasisi ya Chakula na Lishe, ni afisa lishe mtafiti, na tunajihusisha na mambo ya kutoa elimu ya lishe katika nchi yetu ya Tanzania. Taasisi yetu iko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na katika maonyesho haya tunafanya kazi pamoja na wenzetu wa kitengo cha lishe cha wizara, lakini na watu wa mkoa wanao maafisa lishe, na katika wilaya pia wako maafisa lishe. Kwa hiyo katika tukio hili, katika maadhimisho haya, tunafanya kazi kwa pamoja. Kama mnavyotuona, tunaelimisha kuhusiana na namna ya kukabiliana na magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza kwa kufuata ulaji unaofaa pamoja na mtindo bora wa maisha. Moja ya visababishi vya magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza ni pamoja na ulaji usiofaa. Ulaji usiofaa umechangia kwa kiasi kikubwa magonjwa haya sugu yasiyo ya kuambukiza, akiwemo kisukari, aina za kensa, shinikizo kubwa la damu na magonjwa mengine kama hayo. Kwa hiyo tuko hapa kuelimisha jamii ya Watanzania namna ya kutumia vyakula tulivyo navyo ili tuweze kujikinga na haya magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Na kwa wale ambao tayari wameshapata magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, pia tunatoa elimu kwamba namna gani waweze kuenenda na mienendo mizuri ili kudhibiti magonjwa hayo na kuepuka madhara yanayoweza kuwapata zaidi. Chakula ni hitaji la muhimu la binadamu, na chakula hiki kinaweza kama kikitumika vizuri, kama kikitumika kwa kanuni ambazo zimewekwa za kiafya, kula vyakula mchanganyiko ili kuupatia mwili virutubishi vyote vinavyohitajika kwa mwili, basi chakula hiki kinaweza kusaidia mtu kuepukana na magonjwa mbalimbali. Lakini endapo kitatumika vibaya kwa kutokuzingatia ulaji unaofaa, yani nikimaanisha kwamba kutokula chakula mchanganyiko, kula chakula cha aina moja, kula chakula ambacho kina virutubishi vingi, kwa mfano matumizi makubwa ya sukari, matumizi makubwa ya mafuta, vinaweza vikasababisha magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba chakula kina mchango mkubwa sana katika kusababisha magonjwa yasiyo ya kuambukiza endapo kitatumika visivyo, lakini pia chakula hicho hicho kinaweza kutumika kama kinga ya kumzuia mtu kutokupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tunafanya kazi na wadau mbalimbali katika mikoa na katika halmashauri. Kila halmashauri inaye afisa lishe katika halmashauri ambaye anahusika na masuala yote ya lishe katika halmashauri husika. Kwa hiyo jamii zetu wanapokuwa kule wilayani, mikoani, huko tayari kuna mabalozi wetu ambao wanatusaidia kufikisha elimu hii katika jamii.